Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko atalala korokoroni wikendi hii baada ya kutiwa mbaroni kwa tuhuma za ufisadi. Sonko alizua zogo katika uwanja wa ndege wa Ikanga eneo la Voi alipokataa kutiwa pingu na kuwarushia makonde maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi. Hata hivyo, alizidiwa nguvu kisha akasafirishwa kwa helikopta ya polisi hadi hapa Nairobi na kuelekezwa katika makao makuu ya tume hiyo kuhojiwa kabla ya kufunguliwa mashtaka.
Saa 5:40 katika kizuizi hiki eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Mbio za gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko za kukwepa mkono mrefu wa makachero wa tume ya EACC zilifikia kikomo. Lakini kwa mwenye nguvu kama Sonko, kupishwa ndiyo jambo ambalo lingetarajiwa, kwani hakuwa tayari kujisalimisha, akikataa kutiwa pingu na hata kujitetea kwa makonde. Hatimaye Sonko aliposalimu amri alizuiliwa kwa muda mfupi katika kituo cha polisi cha Voi pamoja na walinzi wake kabla ya kusindikizwa hadi katika uwanja wa ndege wa Ikanga ili kusafirishwa hadi Nairobi. Na kana kwamba kizaazaa cha Voi hakikutosha, Sonko alifikishwa katika uwanja wa ndege wa Wilson akizua sokomoko. Baadaye Gavana Sonko alisafirishwa na kikosi kizima cha maafisa wa EACC hadi afisi za tume hiyo anakozuiliwa. Barabara zilizoko karibu na afisi za tume ya EACC zilikuwa chini ya ulinzi mkali, maafisa wa polisi wakiwa ngangari kuzima fujo zozote za wafuasi wa Sonko.
Governor, what do you have to say about your arrest?
Yeah.
What do you have to say about your arrest,
Nothing.
Na licha ya taarifa kutoka kwa afisi ya Sonko mapema asubuhi kwamba atashirikiana na afisi ya mashtaka ya umma, ripoti zinadokeza kuwa Sonko alikuwa njiani kuelekea mafichoni baada ya kupata fununu kwamba atakamatwa leo. Inasemekana kwamba rununu moja ya gavana Sonko ilikuwa ndani ya treni mpya ya SGR kama njia ya kuwazubaisha maafisa wa EACC. Kukamatwa kwa Sonko kunafuatia agizo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji aliyeagiza pia washukiwa wengine 15 watiwe mbaroni na kushtakiwa kwa madai ya kufuja shilingi milioni 357 za kaunti ya Nairobi. Tayari washukiwa wengine wawili, Peter Mbugua Kariuki aliyekuwa katibu wa kaunti pamoja na Patrick Mwangangi aliyekuwa mkuu wa ununuzi katika kaunti ya Nairobi wamekamatwa. Sonko na wawili hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu, huku washukiwa wengine 13 wakiendelea kusakwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.